Anko,
Maisha ni magumu, maisha yamebadilika sana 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 sana.
naelewa, najua, afu natambua shakuwa mkubwa, naona.
Kwa hiyo unapokuja na marafiki zako nyumbani, chunga sana kuhusu chakula.
Niwape chakula.
Wape chakula vipi Bwakila? Hapo ni stori tu, kula waende wakale kwao.
Ya, sasa hilo la kunielekeza anko nalo.
Kumbe unaelewa eh?
Juzi nimebatika chungu cha maji, nataka nisonge ugali.
Aha.
Kajadula na rafiki zake hapa.
Ah.
Nilichomfanyia sijui kama ataweza kusahau mama mzazi.
Umemfanyaje?
Nimeipua maji, nimepoza, nimeenda kuoga.
Bwakila, sikilize kwa makini.
Ehe, ushaanza vurugu vurugu.
Kwenye friji kuna kuku.
We, alhamdulillah.
Alhamdulillah ya nini sasa?
Sinashukuru kanaona kama zali kutoka kukula kuja kukuyu.
Usije ukamla kuku, ana sumu yule.
We, mjomba.
Eh, kuku ana sumu, usimle kabisa.
Alumi nina machale sana.
Machale ya nini?
Wajua nimetoka kunywa maziwa.
Kwani umemla?
Ah, nimle wapi mimi nakunywa maziwa kwa afya. Mjomba.
Eh, niambie.
Chemsha bongo, chemsha bongo.
Ilete.
Samaki gani chini mtu juu binadamu?
Nguva.
Ngova, ushafeli.
Kwa nini?
Jama, samaki gani chini mtu afu juu binadamu?
Ah, kumbe chini mtu afu juu binadamu. Hakuna samaki huyo sasa. Afu swali lako hujauliza vizuri.
Sijauliza vizuri. Mda huo mitihani anayo mwalimu. Mjomba, umeamka salama kwanza huko?
Eh, Bwakila,
Maana wewe unasemaga sikusalimi.
kusalama kabisa.
Maendeleo ya huko.
Hatujambo wote.
Ukirudi mjomba, nataka ununulie gemu au simu nichezee gemu.
Yaani wewe unachokufikiria mambo ya shule unafikiria game tu.
Ufikiria?
Unachokufikiria mambo ya shule unafikiria game kweli?
Basi ukirudi ninunulie shule yangu.
Bwakila, sikilize kwa makini.
Ehe, ushaanza vurugu vurugu.
Kwenye friji kuna kuku.
We, alhamdulillah.
Alhamdulillah ya nini sasa?
Sinashukuru kanaona kama zali kutoka kukuyu kuja kukuyu.
Usije ukamla kuku, ana sumu yule.
We, mjomba.
Eh, kuku ana sumu, usimle kabisa.
Alumi nina machale sana.
Machale ya nini?
Wajua nimetoka kunywa maziwa.
Kwani umemla?
Ah, nimle wapi mimi nakunywa maziwa kwa afya.
Bwakila.
Mama, eti mama, mjomba.
Afu Bwakila punguza masiala. Mzaa mzaa punguza kabisa.
Mjomba si mama lakini.
Kwa hiyo ndo nini sasa?
We mama tu. Baba,
Baba, hivyo shamfinya mtoto hivyo unaanza kujishaua.
eti mtoto huku, mtoto amenani?
Eti nini? Nini wewe? Amefanya nini mtoto?
Si ndo hapo sasa mimi.
Amefanya nini mtoto Bwakila?
Kwanza kwa nini mmemwita malaika? Misielewi bwana.
Sasa huyo si mtoto mdogo, lazima awe malaika, aitwe malaika.
Eh,
Eh, ukiwa mdogo kwa malaika.
nimemrusha kwenye dirisha lakini hajapaa. Sasa sijui imekuwaje, naona kaenda chini moja kwa moja.
Nini wewe?
Mtoto nimemrusha hajapaa.
Mama we.
Katika mchezo wa tausi mganga nani?
Ka,
Kalumanzila, lala salama, mama mzazi, zizi la ng'ombe, mbele ya nyumba, bali na wewe, wembe wa kucha, chakula kitamu, Mungu mkubwa, wala samaki, kingi majuto, tonyo la maji, jitu la kale, lenye midevu, vumbwa dhahabu, vumbwa zemi.
la, ma, zi, me, ba, we, ja, mo, wa, ki, to, ji, le, fu, bu.
Kumbe unakumbuka. Acha ujinga, tuongee vitu vya maana.
Amana hospitali,
Bwakila, hebu acha mambo ya kimzaamzaa.
zazaliwa Diamondi,
We, nitakupiga makofi eh.
Koko Filomide.
We nini?
Wahuni wameniibia begi la shule.
Unasemaje?
Ndani ya begi kulikuwa na ripoti.
Afu wewe sasa hivi unajitoa akili.
Mama mzazi walai tena nakwambia mjomba, begi wameiba, kulikuwa na ripoti. Mimi sasa sijui nitafanya nini majibu yangu.
Bwakila, labda nikwambie tu, begi ulipoenda kulificha kuna watu wameliona na wamelileta. Hapa ndo nilikuwa nasoma ripoti yako.
Ripoti mtu wangapi?
Sinaona mtu wa 107.
Yenyewe hiyo.
Jina la Kijitonyama limetokana na nini mpaka imekuwa Kijitonyama?
Ah, unajua Dar es Salaam zamani ulikuwa ni msitu mkubwa. Lakini pale Kijitonyama ndio kilikuwa kijisehemu cha wazi. Kwa hiyo watu walikuwa wakikamata wanyama huko msituni huko, wanawaweka pale kwenye kisehemu cha wazi, wanachoma, wanakula. Kwa ndo maana pakaitwa Kijito Yaani tukutane tule
Nyama. nyama. Okay. Kunduchi.
Nitakupigia, niko ofisini.
Halo baby, nyonga mkalia ini kwenye figo.
Niambie hani.
Niko nje getini kwenu hapa. Uje.
Jamani, nimesafiri mpenzi wangu, nipo Dodoma.
Dodoma?
Ndiyo.
Dodoma kivipi kwenye kusafiri bila kuniambia?
Baby, umesahau nimeenda kikazi.
Ah, Mungu wangu we. Sasa inakuwaje kuhusu hii 500,000 nilokuja nayo?
500,000?
Eh, nimekuja na 500,000.
Ah, sasa.
Eh.
Nakuja sasa hivi, nipe kama dakika 2 hivi.
Dakika 2 Dodoma mpaka Dar dakika 2?
Hapana baby. Ni hapo tu kwa jirani ndo napaita Dodoma.
Ah, fanya haraka basi, nimekuja na rafiki yangu jina lake anaitwa 500,000.
Mkude.
Simba aka Lion kwenye misitu ya huko mbugani.
Ehe, umefikia wapi?
Kuhusu nini?
Swala lako la nyumba.
Kujenga bondeni serikali walivyopiga X.
Eh.
Ah, vitu vidogo kwangu hivyo.
Hasa vitu vidogo vipi? Wakati serikali wameshakuona huko bondeni, wamekuwekea X, inakubidi uhame tu.
Yaani kwa hiyo ndio study akili yako, X ndio inihamishe mimi, yani kupiga X ndio nihame.
Sasa utafanyaje?
Nafuta.
Anko.
Yeri yeri.
Ndio nisikilize.
Nakusikia.
Unajua ninavyoimba mimi tofauti na baba.
Eh?
Baba mziki bado wala mimi nakwambia.
Acha bwana.
Twende hapo.
Okay, lego.
We anko.
Eh.
Mimi Bwakila.
Eh.
Nisikilize.
Eh.
Mziki wangu ninavyoimba.
Aha. Eh.
We anko.
Eh.
Kama una 10,000.
Aha. Eh.
Unirushie kwenye simu ya baba.
Eh. Eh. Sina.
Una 10,000?
Sina.
Eh?
Sina.
Hiyo vesi ya kwanza unisikilize vesi ya pili.
Mkude.
Simba aka Chuck Norris au Van Damme anamwagiwa vidonge. Blood spot.
Sasa Valentine Day nataka uje Dar es Salaam twende beach tukatembee tembee kidogo.
Sema. Dharau hizo.
Kwa nini?
Ukisikia dharau mtu anamdharau binadamu, hizo ndo dharau. Sijui kufanya tukaenda kwenye haki za binadamu sasa. Mpenzi wako yuko wapi mpaka ukazurure na mimi?
Jamani, siku ya Valentine Day ni siku ya wapendanao. Kwa sio lazima niwe na mpenzi wangu. Naweza kuwa na mtu yoyote ambaye nampenda.
Kwa hiyo unamaanisha unanipenda mimi, si ndio?
Eh, nakupenda sana rafiki yangu Mkude.
Hebu toka hapa.
Bwakila, Kikawaida binadamu tumeumbwa katika magrupu tofauti ya damu.
Anko. Eh.
Unakuta binadamu mwingine ana grupu A, kuna mwingine ana grupu B, kuna mwingine ana grupu O.
Ndio. Ka? Sawa.
Kwa nini binadamu tumeumbwa na magrupu tofauti ya damu?
Kwa nini binadamu tume nini?
Kwa nini binadamu tumeumbwa na magrupu tofauti ya damu?
Ah. Umesema kuna grupu gani na gani?
Kuna grupu A, kuna grupu B, na kuna grupu O.
Eh. Yes. Nachofikiri hapo, Mungu amefanya hivyo ili mbu nao wapate vinywaji tofauti tofauti. Baba,
Na mimi nina babangu kama wewe.
Unanisemaga mimi napata mabuibui shule, nazungushwa masikio. Sasa leo unijibu hapa.
Uliza.
Kama mimi kama wewe.
10,000 jumlisha 1,000 ngapi?
Mpumbavu, maswali gani ya kuniuliza? Si 11,000.
Sawa, 11,000. Na 10,000 jumlisha moja ngapi?
10,000 jumlisha ngapi?
10,000 jumlisha moja.
Bwakila, mbona majibu yanakuja 11,000?
Ungekuwa unasoma na wewe sasa hivi unarudisha mibuyu kwa babako nyumbani.
91.3 EFM Mwanza.